Uhali gani mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, hasa katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya. Leo ni siku ya Jumatano, Desemba 27, ikiwa ni siku nne tu kuaga huu mwaka wa 2017. Mimi naitwa Hussein Makame, natumai umekuwa na wikendi au mapumziko murwa kabisa katika siku hizi karibu nne za mapumziko za juma hili, zikiwemo pamoja na sikukuu. Basi nikukaribisha katika kipindi hiki cha magazetini leo, na nianze kukamata gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikisema mamia ya wanawake da walizwa mamilioni. Ni habari ikiandikwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Natumai unaweza kulipata gazeti hili ukajua ni nini kilichowasibu au wa wanawake kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Polisi wanasa 23 lambalamba ni habari kutoka hapa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali ya hapa nchini Tanzania. Raza aifagilia serikali ya Rais Magufuli na habari nyingine ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ikisema Mpina apiga marufuku kamata kamata ya mifugo, Kheri ataka vyombo vya habari kukosoa UVCCM. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari picha ikionyesha wananchi wakisherekea Boxing Day, yani siku ya kufungua zawadi kwenye ufukwe wa Koko jijini Dar es Salaam hiyo jana. Na habari picha inaonyesha vijana kwa watoto wakisherekea katika fukwe hiyo maarufu zaidi katika sherehe mbalimbali kwa upande wa wananchi hapa jijini Dar es Salaam. Hili ni gazeti la Habari Leo, niliweke pembeni. Na nikamata gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza kuna habari inayosema Askofu Kakobe aonywa, aambiwa achague dini au siasa. Ni habari ikiandikwa na ikiambatana na picha ya askofu huyo Kakobe. Vigogo BMU watuhumiwa kutafuna fedha za wavuvi, ni habari kutoka huko Mwanza. Na nyingine ikisema Raza amfagilia JPM kuenzi uhuru na mapinduzi, UVCCM ya ahidi makubwa kwa vyombo vya habari vya chama. Kheri asema siku kubaki upinzani ni kupishana na gari la mshahara. Ni habari ikiandikwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Ni gazeti la Uhuru kwa upande wa habari zake zilizoandikwa kwenye kurasa wa mbele. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema Tundu Lissu asimama atema cheche, ni baada ya kuwa kitandani kwa siku 111, asema sasa mapambano ndio yanaanza. Na habari hii inaambatana na habari picha ikimuonyesha mbunge huyo wa Singida Mashariki. Ngome ya Chadema wilaya ya Siha yazidi kubomoka, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikitoka huko Siha. TRA wakesha katika baa kumbi za starehe Moshi, ni habari nyingine ikiandikwa kutoka ukurasa huu wa kwanza. Makamanda polisi watoa tathmini ya Christmas, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Na nyingine kwa upande wa habari ya kimataifa ikisema waasi DRC waua wachoma moto nyumba ya Rais Kabila, ni habari kutoka huko DRC. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Niweke pembeni likamate gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikimzungumzia Lissu na habari nyingine ikisema Kafu Lipumba kumvua Mtatiro wanachama, ni habari kutoka hapa Dar es Salaam. Mwenyekiti UVCCM awaonya wakurugenzi, ni habari nyingine ikiandikwa kutoka hapa Dar es Salaam. Na habari nyingine hii ya kusikitisha kwa tasnia ya wanahabari ikisema mwandishi Azam TV afariki dunia, ni habari ikiambatana habari picha ikimuonesha mpiga picha huyo wa Azam TV. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Nipashe kuna habari ikiongoza ikimzungumzia Tundu Lissu na nyingine ikisema chopa ya polisi gumzo usalama ukiimarika Krismasi na Boxing Day, ni habari ikiandikwa kutoka hapa Dar es Salaam. Nauli juu ilivyoponza madereva mabasi 18, ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4. Waziri ajia juu tozo, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Ni waziri nani huyo na tozo gani hizo? Unaweza kulipata gazeti hili la Nipashe kuweza kujua ni nini kimejiri katika gazeti hili. Habari zilizojiri katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Daily News zinaongozwa na habari ikisema ni siku mpya, wakati uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ukipata teknolojia mpya. Inasemekana teknolojia hii inaweza kung'amua kilichomo nje na ndani na kuweka tathmini ya vitu ambavyo vinapita katika uwanja huo. Ni teknolojia mpya hiyo kwa upande wa uwanja huo wa kimataifa wa Kilimanjaro kwa upande wa ndege. Serikali yasema itatatua Mgogoro wa mipaka huko Manyara na Kondoa ni habari vile vile ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Daily News. Nileke pembeni gazeti hili na sasa nilikamate gazeti la The Citizen. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ikisema hatari tano za kabili biashara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa nini msimamo wa Tanzania utasababisha kupoteza msaada wa Marekani? Ni habari hii ikiandikwa kwa upande wa swali kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya amrisha kukamatwa kwa wanafunzi 55 waliopata ujauzito. Ni habari kutoka huko Tandahimba mkoani Mtwara. Ni gazeti la The Citizen. Na sasa nikamilishe kwa upande wa habari za zilizoandikwa katika kurasa za mwanzo kwa upande wa gazeti la The Guardian likiandika Spika Ndugai awajia juu watumishi wa umma ambao wanashindwa kufanya kazi, yani hawafanyi kazi zao uzuri. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian, na habari mbalimbali zikipamba katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian. Yake pembeni gazeti hili la The Guardian. Na sasa twende kwa upande wa habari za michezo na burudani kwa upande wa kurasa za mwisho za magazeti haya yaliyotufikia hapa studio. Gazeti la Habari Leo kwa upande wa habari za michezo, nitaipa mafanikio Simba, asema Juma. Ni kocha huyu msaidizi wa Simba akizungumza katika habari hiyo. Uhondo wa ligi kuu warejea tena, ni ligi kuu Tanzania bara ikizungumziwa hapo, na habari picha ikimuonesha mshambuliaji wa Tottenham Hotspur Harry Kane anaonekana kulia hapa akifunga bao la kichwa katika mechi ya ligi kuu dhidi ya Southampton kwenye uwanja wa Wembley London hiyo jana huko nchini England, ambapo Spurs ilishinda kwa mabao 5-2 wakati Harry Kane akitundika kimiani mabao matatu. Salah atamba kuipa mataji Liverpool ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Na ikamata gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo na habari ikisema Kwasi atinga rasmi TFF ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru. Tottenham yatoa kipigo hicho tayari nimeshakufahamisha. Tuzo ya Samatta yafutwa kafu ni habari hii ikiandikwa kutoka huko Cairo nchini Misri, ni gazeti la Uhuru. Kwa upande wa michezo wa gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema mapya yaibuka sakata la Simbu. Anaonekana hapa mwanariadha huyu ambaye ameonyesha mafanikio makubwa hapa nchini Tanzania. Toto African aikamia kocha Toto African aikamia Transcamp ni habari ikiandikwa kutoka hapa huko ikitoka huko Mwanza, na habari nyingine ikisema Lipuli Iringa yaipa jeuri Burkina Faso ni habari ikiandikwa kutoka huko mkoani Iringa. Na Burkina Faso hii, mtazamaji, sio Burkina Faso ya nchi, ni klabu tu inayoshiriki katika ligi za hapa Tanzania. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mtanzania habari kubwa ikisema Yanga kutua Mwanza kwa tahadhari ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Kocha Simba ateta na wachezaji wake ni habari kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Galatasaray kuokoa maisha ya Eboué ni mchezaji huyu wa zamani wa soka huko nchini Ivory Coast ambaye kwa kweli amepata sekeseke mpaka amefikia hatua ya kulala vibarazani. Haya ni habari hii ya kimataifa ikitoka huko nchini Ivory Coast ikizungumzia klabu hiyo ya Galatasaray sasa itakuwa maisha ya Eboué. Simba ya pagawa mbio nafasi kafu ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe. Kocha awataka wachezaji kusahau kipigo kilichopita ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Mourinho asema ratiba inaibeba Man City. Galatasaray ya muokoa Eboué kulala barazani, habari hiyo tayari nimeshakufahamisha. Pep Guardiola kupeleka watatu sokoni ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Nipashe. Na habari ya mwisho kabisa inayotuhitimishia habari hizi kwa upande wa kipindi hiki cha magazetini leo inasema Weah anukia uraisi amshukuru Wenger. Ni George Weah huyu mchezaji wa zamani wa Liberia akitarajiwa kukamata kiti cha urais katika uchaguzi wa marudio unaotarajiwa kufanyika huko nchini Liberia. Naam, kufikia hapa mtazamaji wa NEC TV nimefikia mwisho wa kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC TV. Mimi ni Hussein Makame, kwa heri.